Mimi ni mara ya kwanza nimekuja Mloganzila. Maana tumekuwa tunaisikia Mloganzila, Mloganzila. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana sana. Ile impression nilikuwa naisikia na niliyoona ni vitu viwili tofauti. Kwanza mapokezi, unafika unakuta customer service. Ukifika tu unaona kwamba kweli hii hospitali imejipanga vizuri. Lakini pia mimi nimekuja sio kwamba kwa matembezi. Nimekuja na mgonjwa. Mgonjwa ambaye alikuwa mahututi. Ameletwa majuzi mahututi, lakini sikujua nimeanzie wapi. Bahati nzuri nilivyoongea na Profesa Janabi akaambia wewe nenda, watakupokea, wataweza kukupeleka kwa mgonjwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba nimefika, nimekuta daktari, mkurugenzi anayesimamia tiba mwenyewe akanipokea na nikaenda kumuona mgonjwa wangu. Mimi niwashukuru sana sana. Maanake mimi taarifa nilikuwa nimeipata ilikuwa ni imenitisha kwamba hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Lakini leo nimemkuta akiongea vizuri, lakini pia akishukuru kwa huduma ambayo ameipata, na ni kaka yangu ambaye anaendaga nchi za nje, akasema huduma niliyoipata hapa wala hata nje huwezi kuipata. Lakini pia akasema nimepata hiyo huduma bila jina. Akasema sikuhudumiwa kwa vile hakuna mtu kwanza alikuwa anajua kama ni kaka yangu. Kwa hiyo kweli mmeokoa maisha yake, hali yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na mwenyewe kwa mdomo wake ameweza kuongea leo na kuweza kushukuru. Na mimi muda mwingi nakuwa Dodoma, kwa hiyo mmenipa fursa ya kuweza kutembelea hospitali hii na kuona huduma zilizopo na facilities zilizopo. Mimi nasema Mtanzania yoyote akipata huduma na service kama hizi yuko radhi kwa hela hata kama ya ipi ataitoa. Maana ukipata service nzuri wala ujiulizi mara mbili. Mna presidential, mna VIP, lakini pia kwenye wodi za kawaida zote nilikopitia mpaka ICU, yani ni hali nzuri. Mimi nimefanya kazi, nimekulia sana nje, kwa kweli sikuona tofauti. Sikuona tofauti kabisa, na huko of course tofauti na kwingine. Niseme utu. Na tatizo letu sasa tunaangalia mabaya tu, lakini kuna mazuri. Mimi nataka tu niwahimize kwamba muendelee na kufanya vizuri zaidi. Kwa kweli mimi kama mgonjwa wangu amesema kabisa, akasema mimi na hela ya kunipeleka hata Ujerumani, lakini siendi huduma niliyoipata hapa. Kwa hiyo mimi niwashukuru, kwa hiyo niwapongeze, lakini msibweteke.